Mdogo wako saizi ndio anakuja. Kweli unaweza ukavumilia vitu kama hivi? Naona nisiumwe kweli, presha isipande, mambo kama haya wanayofanya.
Unajificha nini? Si uje? Unachogopa nini? Njoo.
Shikamoo.
Shikamoo nasalimiana.
Dada umekuja? Nilikuwa nimekumisi mwenzie.
Njoo hapa, njoo hapa.
Umeniletea zawadi gani kwanza?
Unatoka wapi saa hizi Mariamu? Naongea na wewe, unatoka wapi saa hizi Mariamu?
Dada na wewe, hata bado sijapumzika.
Mariamu, Mariamu mdogo wangu, nakuuliza unatoka wapi saa hizi? Mariamu mdogo wangu, sinakuuliza unatoka wapi saa hizi asubuhi hii?
Dada. Nilikuwa nimeenda kwa rafiki zangu.
Sio dada. Naomba uniambie ukweli, unatoka wapi saa hizi asubuhi hii?
Dada, kulikuwa na party jana, ndio maana nililala huko huko.
Mama, ndio mambo haya.
Ndio hivyo, mjibu dada yako, mwambie useme ukweli, kwa sababu mimi hawajibu kama wanavyokujibu hivi. Mimi nikisema nasema si tumeshakuwa watu wazima, tumeshakuwa watu wazima. Sasa mjibuni dada yenu kama dada yako kama unavyonijibu mimi.
Mariamu, wewe ni kufikia hatua hiyo?
Anasema yeye ameshakuwa mtu mzima.
Mariamu, naongea na wewe. Umefikia hatua hiyo? Wakati naondoka hapa niliwacha katika hali gani?
Mjibu dada yako kama mlivyokuwa mnanijibu mimi, mjibu.
Mariamu, sinaongea na wewe? Wakati naondoka hapa nasafiri niliwacha katika hali gani na dada Sara?
Amna dada, mimi
Habari alionihadisia mama ni ya kweli au ni ya uongo?
amna dada, mimi nimetoka kabisa kwa rafiki zangu, wala sijatoka sehemu yoyote.
Mariamu, wewe ni wa kutoka bila kumwaga mama.
Mama, mimi sijamkosa mama kabisa. Mama, mimi nimekosea nini mama? Mimi si kila siku nafanya kazi hapa. Dada Sara tu yeye ndo anaondokaga mama, mimi nimeondoka tu jana.
Sasa saa hizi umekuja ni saa ngapi?
Naomba nyamaza. Naomba unyamaze.
Saa hizi ni saa 6. Umekuja, nani apike, nani aoshe vyombo, wakati mnajua mimi na dada yako ndio amerudi usiku. Saa hizi bado amelala hajaamka. Mimi unapika nini?
Mariamu.
Saa hizi mimi ndo niko jikoni.
Kweli Mariamu mdogo wangu, umefikia hatua hiyo?
Nisamee dada, mimi ila kweli huwa namsaidia mama kazi, ndio naenda kutembea.
Mama. Mama. Tutalishughulikia. Haina shida.
Sawa.
Haina shida. Mariamu, nimesema hivi. Nimerudi. Kama mlikuwa mnafanya hayo ni kwa sababu nilikuwa sipo. Ila kama nimerudi kwenye huu mji, tutalishughulikia. Lazima tutarudi kwenye mstari kama ilivyokuwa zamani. Siwezi, mama, siwezi. Siwezi kuvumilia ujinga. Unarudi asubuhi, mama ni mgonjwa, unashinda kumhudumia mama.
Dada, kosa langu ni kutokusema tu kwamba, lakini dada, nimelala kwa rafiki zangu kabisa.
Nimerudi. Nasema hivi Mariamu, nimerudi. Lawama zote nilizopewa na mama nimezisikiliza, nimerudi. Sasa naomba, mimi si nimerudi, dada yako niko hapa. Sasa nione unaendelea na hizo tabia. Niko hapa humu ndani. Ndo nimeingia, niko hapa. Tutalishughulikia. Naona umemzoea mama.
Dogo, wewe umerudi?
Naona mama, ndio saa hizi dada yako anaamka. Ndio tabia zao.
Kwani imekuwa kesi nayo jamani?
Unaona hivyo wanavyonijibu. Hivyo wanavyonijibu, unaona, nasema imekuwa kesi, ndio wanavyonijibu. Ndio haya maisha ndio wameanzisha. Unasikia anavyojibu. Imekuwa kesi. Kwa hiyo ndio maisha ambayo mwanangu hawa walivyo. Huyu mdogo mtu naye alikuwa ametulia, lakini ameanza kufuata zile nyayo za dada yake. Alikuwa halali nje, siku hizi ameanza kulala nje. Mimi naumwa, nitawapata wapi? Nitawajua wako wapi? Hata ukipiga simu hawapokei, hawapatikani. Kwa hiyo ndio maisha haya ambayo yamekuwa hapa ulivyoondoka, baada ya kuondoka wewe.
Mariamu, naomba toka hapa. Naomba ingia ndani. Naomba ingia ndani haraka. Mama, naomba nikaongea na Sara.
Be. Haya, asante sana kwa kuja. Utakuwa na hiyo juisi yako. Mungu hawa watoto.
Saidie Mungu kuwatunza watoto, siwezi mimi kuwatunza watoto wangu. Saidie Mungu wangu.
Sala. Sala dadangu. Sala. Nini shida?
Kulikoni?
Nini shida dadangu? Imekuwaje nyumbani hapa?
Jamani, umeingia leo tu.
Sala. Dadangu, shida ni nini? Yaani nimefika jana tu naanza kupewa lawama. Mnamfanya nini mama Sala? Mnamfanya nini mama Sala? Mnataka kumuua? Mnataka kumuua? Si mnajua kabisa matatizo yake aliyokuwa nayo mama. Eh? Kweli dadangu wa kumfanya hivyo mama kweli Sala? Mimi nimeondoka nikitegemea nimekuacha dada. Utaisimamia nyumba, utamtunza mama. Leo kweli narudi mama akuwa analalamika. Mnaondoka mnarudi asubuhi. Hamsaidii mama kwa chochote. Unajua mama anaumwa. Mnashindwa kumsaidia, mnashindwa kumpa dawa. Dada Sala kweli? Kweli imefikia hivyo? Mnamtakia nini mama? Eh? Dada Sala mnamtakia nini mama? Eh?
Umemaliza kuongea?
Naweza kuwa sijamaliza. Ni sehemu tu ya maongezi.
Basi malizia maongezi yako afu ndio utaka kukujibu.
Wakunijibu hivyo?
Hivi kweli mdogo wangu, wewe safari umetoka jana tu, hatujapumzika, unamsikiliza mama? Mbona maneno kama vile ya uongo? Hivi mimi kabisa, mimi si mtu mzima, mimi ni mkubwa, mimi ni dada yenu. Iweje nifanye mambo kama mimi ni mtoto mdogo?
Sala, Sala dada. Mama hawezi akaongopa hata siku moja. Mama hawezi akaongopa. Nimeishi naye miaka mingi namfahamu mama yangu. Tumeishi vizuri nilivyokuwa niko hapa. Tatizo limeanzia nilivyoondoka tu. Hawezi kunidanganya, dada hawezi kunidanganya. Mama sio mtoto mdogo. Mama hawezi akasingizia. Mama hawezi akakusingizieni. Kwa nini mnafanya hivyo? Kwa nini mnafanya hivyo lakini? Mnataka mama awe katika hali ipi?
Haya sawa, mimi na wewe, mimi si mtu mzima, mimi si dada yenu. Ina maana wewe unanifundisha mimi?
Sio kwamba nakufundisha dada.
Mimi unanifokea?
Sio kwamba nakufokea, lakini hali niliyoikuta sio.
Ehe.
Nyie sio kumfanyia hivyo mama. Sio kumfanyia hivyo mama Sala. Sio kumfanyia hivyo kabisa. Wewe unajua wewe ndio mkubwa kwenye familia na unatakiwa usimamie familia iende.
Kwa hiyo unataka nini kwangu wewe?
Ngoja kwanza. Kwanza unajua hali ya mama ilivyo? Unajua sasa hivi mama ana hali gani? Unajua ugonjwa aliokuwa nao mama sasa hivi? Naomba uniambie dada. Unajua mama ana hali gani sasa hivi? Nijibu. Sinaongea na wewe. Nijibu. Nijibu dada Sala. Wewe si mkubwa? Unajua mama ana hali gani? Na kwa nini mama awepo jikoni anapika na upo ndani? Eh? Nijibu. Kwa nini mama anapika na upo ndani umelala? Kama wewe ndio kichwa cha familia kama dada tuliokuacha.
Sasa mimi kuhusu kupika, mama yuko wapi? Eh?
Eh?
Mama yuko wapi?
Unasemaje? Yaani mama unaniuliza mimi yuko wapi? Mimi nilikuwepo humo ndani? Nilikuwepo? Wewe wakuniuliza mimi Mariamu yuko wapi? Au mama yuko wapi? Eh? Jukumu hilo unalijua nani? Sala. Ona. Mpaka hata hujui mdogo wako yuko wapi. Eh? Ndio familia niliyoiacha.
Wewe mbona unaenda? Mbona ondoka?
Mama! Mama!
Eh?
Sasa nini tena?
Imeingia kipenzi cha mtu.
Pasua kichwa humu ndani.
Shida hii imeingia.
Yaani
Ehe, na wewe kulikoni?
si nilienda kwenye pati tu, kwani nilienda wapi?
Unalala huko?
Eh. Nilikuwa nakwambia unasikia? Lakini nimesikia hapa nani dada anafoka. Vipi tena?
Hivi na wewe kulipokuwa utakuwaje mpaka kwa muda wote amelala kule kule.
Lakini dada yangu, wewe ni mkubwa. Kweli aliyosema maneno mimi niliyoyasikia ni kweli.
Kweli nimefokewa.
Wewe ni mkubwa, wewe ndio unaweza kutucontrol sisi.
Kweli. Amewaka moto leo.
Ehe, kwa hiyo tunafanyaje?
Ako wapi maana?
Dada yangu, hebu vaa usika wa ukubwa basi. Mimi nilikuwa nakufuata wewe. Yote haya leo ingia, mimi nilikuwa nakufuata wewe. Unaona saizi tunavyolalamika, tunavyotukanwa.
Ila kweli mdogo wangu tumejisahau. Mpaka mama siku hizi amekuwa na hali kama ile.
Lakini bora mimi muda mwingine napika hapa nyumbani. Yaani nimekuwa kama ndo mdada wa kazi humu ndani. Lakini wewe dada yangu kutwa.
Ila kweli mdogo wangu tubadilike. Umesikia mdogo wangu? Hii tabia tunafanya sio nzuri. Nasikia mama naye anaumwa. Mpaka mdogo wangu naye kuongea, kumewaka moto. Umesikia? Basi mdogo wangu.
Wewe unaenda wapi? Mariam, rudi, rudi kae. Rudi hapo. Rudi. Mama, naomba ukae pale. Samahani mama.
Ndio.
Nimekuita.
Ndio.
Nilikuwa nataka tulizungumzie hili jambo.
Ndio.
Maana naona nilikoelekea sio kuzuri. Naomba tukae mama. Mama, kama nilivyosema nimekuita tuje tulizungumzie hili kwa sababu kwa upande wangu nimeona hapana. Hali iliyofikia mamangu ulivyonielezea nimeona hapana. Siwezi kulifumbia macho jambo kama hili. Kwa sababu zamani tulikuwa tuko vizuri, lakini kwa hapa ilipofikia hapana. Mimi nilikuwa naomba tuzungumze tujue tatizo liko wapi. Na kama kuna shida wao watakuwa wameona hapa panawashinda kuishi, ni bora waende wakapange. Dadangu Sara ameshakuwa mkubwa, ana uwezo wa kwenda kupanga. Kama ameona hawezi kukaa na wewe, hawezi kukutunza, hawezi kukulea kama mama, ni bora aende akapange. Na mdogo wangu Mariamu akiona naye amekuwa sasa, anaweza akaenda kupanga, kwa sababu hali ambayo anaifanya humu ndani sio. Mama bado nakupenda sana mama, nakutegemea. Nakutegemea sana mama. Tulikuwa na baba lakini hayupo. Haimaanishi kuto kuwepo baba yetu ndio familia itengane namna hii, kuwe na shida kama hizi. Haiwezekani mama, siwezi kuachilia hili ukaendelea kuteseka. Sara dadangu, kwani unafanya hivyo? Mbona mimi mdogo wako sikuwa hivyo? Mbona mdogo wako sikuwa hivyo mpaka sasa? Kwa nini umeamua kuwa hivyo dadangu? Eh?
Mdogo wangu, nimefika mbali sana. Mambo yatakiwa tufanye mazungumzo tu yaishe. Nimejua makosa yangu.
Nisamehe dada yangu. Nitamtunza mama tena, sitalala nje tena na nyumbani. Nisamehe sana dada, ni kweli nimekosea. Lakini na mimi nilikuwa namfuata dada hapa.
Sara dadangu, uliongea nimeyasikia. Sio kwamba nilikuwa na nia mbaya, ila lengo lilikuwa ni kuweka sawa, kwa sababu hali iliyokuwa imefikia haikuwa sio dadangu, haikuwa sio. Nimeumia sana baada ya kuzipata hizi taarifa kutoka kwa mama. Kikweli niliumia sana. Sikutegemea kama ningekuta familia imefika katika hali hiyo. Ndio maana mimi nilikuwa nimepaniki. Lakini kama mmelijua kosa lenu na mmeamua kurudi ili tuishi kama familia, tumlee mama yetu, maana yeye ndo anatuangalia sisi kama watoto wake. Lakini pia mbali na yote, mimi na wewe sisi ndo wakubwa dada. Inabidi tumuongoze misingi mizuri mdogo wetu Mariamu. Sasa kama sisi tukifanya hivyo, tunampeleka wapi Mariamu? Ila kwa kuwa mmelijua hilo, basi haina shida. Mama, nafikiri umewasikia wanao.
Nimewasikia mwanangu. Sasa kama wameamua hivyo ni sawa, kwa sababu wameshakuwa watu wazima kweli, wakapange, wakiamua kwenda kupanga, wakiamua kwenda kuolewa, waamue hivyo. Mimi na mimi naungana na wewe na wao pia. Kama kweli wamebadilika sawa, lakini kama hawajabadilika wahame hapa nyumbani.
Sara, Mariamu,